Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bana, nimepata nafasi ya kukutana na Patrick Kanumba, mmoja kati ya jamaa ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa filamu za Bongo Movie. Niko hapa napiga story naye. Patrick, nakwaje?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Imekuwa blessing kukutana na wewe mida hii. Vipi kwanza hali yako?
Mungu mwema.
Okay. Hongera sana Patrick, naona kiafya unazidi kuimarika vyema, lakini pia kifilamu, kidesign kama kule tulikokuwa before tumetoka nao tumekuwa sana kwenye vingamuzi. Vipi, umeonaje utendaji kazi wako ule wa zamani na sasa hivi?
Utendaji kazi umekuwa bora miaka inavyokwenda. Namshukuru Mungu na kwa nipo kwenye industry muda mrefu, kwa hiyo najifunza vitu, napata wakati wa kujifunza vitu zaidi na zaidi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kukutana na watu pia ambao wananielekeza vitu. Yeah.
Okay. Patrick, mimi nimekufahamu kupitia marehemu Steven Jas Kanumba na kipindi kile mlikuwa mnaua kinoma noma, lakini nowadays ni kama zile filamu za zamani na sasa hivi tunaona kuna utofauti fulani hivi. Unahisi shida ni nini? Ni kwamba script zimebadilika kutokana na kukua pia au vipi?
Yeah, unajua kila kitu kina wakati wake. Ule ulikuwa wakati wa kazi zile, sasa hivi wakati wa kazi hizi ambazo mnaziona, na industry inaendelea kukua bado. Kwa hiyo kuna mengi ya kujifunza, kurekebisha mdogo mdogo hivyo hivyo.
Okay. Zinakuwepo story mitandaoni, nadhani wewe mwenyewe ndio unaweza kuweka clear hapa, kwa sababu zimekuwepo story mitandaoni kwamba wewe ni miongoni mwa vijana sasa hivi ambao wamekuwa kitu ambacho kinapendwa sana na kina dada sana, tena kina dada ambao wana majina makubwa, wale wengine waigizaji, kwamba wanampenda sana Patrick the way anavyoonekana na nini. Hii ina ukweli ndani yake?
Mimi nafikiri hiyo sije kusikia na unasikia hapa. Yeah, nitaifanyia uchunguzi nijue. Sijui chochote kuhusiana na hiyo, lakini kama ni hivyo basi nahisi ni watu ambao wana support kazi ya sanaa na tunashukuru kwa support yao.
Mpaka sasa hapa ulipofika, kaka, umefikiria labda kuoa?
Nimefikiria kuwa umri unaenda, kwa hiyo inabidi ifike time tuwe na familia. Au vipi kaka?
Muhimu.
Umeona?
Hongereni sana kwa sababu tumekuwa tukiona video zenu wewe na Jenifa. Inapofika kumbukumbu ya kifo cha marehemu huwa tunaona mnaenda kufanya usafi na nini, kushow love kwake. Hongereni sana kwa hilo. Je, unahisi kwamba marehemu huwa ana deserve heshima ambayo anastahili kupewa hata kwa waigizaji wengine inapofika siku yake ya kumbukumbu ya kifo chake?
Yeah, mimi naamini watu wanafanya kile ambacho kiko ndani ya uwezo wao na kukumbuka tu kwamba hii ni siku ya marehemu ni kitu bora sana. Kwa hiyo kama kuna makosa yoyote basi binadamu tuvumiliane, lakini mimi naona tu fresh.
Tunaweza kuwajibu nini wale wanaosema kwamba Patrick na Jenifa huwa wana mahusiano?
Hatuna mahusiano ya kimapenzi, tuna mahusiano tu ya kindugu, kirafiki. Hamna lolote zaidi ya hilo. Yani izoeleke kwamba jinsia tofauti wanaweza wakawa marafiki. Umeona? Kama huyu hapo kwa rafiki yangu, mwingine anaweza kwa rafiki yangu.
Sometimes kuna changamoto labda unapokutana na waigizaji wale ambao walikuwa wakubwa kipindi kile, nyinyi bado mko wadogo, mnapokutana kwenye filamu kuna changamoto mnapitia labda?
Hamna changamoto kiukweli. Hakuna changamoto kwa sababu mimi nina bahati ya kufanya kazi na watu wenye heshima. Kwa hiyo wanatuheshimu na sisi tunawaheshimu. Unaona? Kwa hiyo hamna changamoto. Yeah. Hamna changamoto yoyote. Yeah. By the way, huyu pia rafiki yangu mwanamuziki nguli wa kuja, atatisha sana.
Sasa ukishasema nguli, alafu nguli tena wakuja rafiki yangu.
Naimba huyo kaka, vipi?
Kama kawaida inakuwa Unyamwezi.
Shwari unyama. Kwa majina?
Aristides 255 Tanzanian Giant A to the I5 the MVP, ila anatumia Steve Wamji.
Kwa hiyo wewe ndio msanii ambaye uko chini ya record label ya Patrick au?
Na record label huyu. Hawezi kuwa na record label, huyu ni mwanangu, yani since day uta, yani day uta, yani toka tuko wadogo machali. Ndio maana mimi kwa maswali hapa mnamuuliza anajingatangata, mimi nacheka pembeni, au sio? Kwa sababu tunafahamiana. Hiyo issue ya kuoa nadhani ulikuwa unaniambia kwenye gari. Muda tunakuja alikuwa ananiambia kwenye gari, "Yo bro, umri unaenda tuoe."
Ashapata mchumba lakini.
Hiyo hapo sasa sijajua bro, vipi?
Anajua, si usogope naye.
Naye ana mama mtu. Unajua umri wenyewe usi unaona unaruhusu. Ya mimi ni
Tuna album ngapi kaka?
Bana.
mmoja, naona muda unatuishia.
Swali langu la mwisho kwako Patrick.
Mimi naungua hapa.
Bana, vipi JB na Jenifa kweli wana mahusiano?
Hawana kazi.
Umri, kazi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.